Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Tunda bana Cappuccino. Inaonekana huyu dada hawezi kudumu kwenye mahusiano na mtu mmoja kwa muda mrefu. Watu wanasema kwamba bora hata alipokuwa na Whozu kidogo alikaa sana muda mrefu mpaka ikafikia hatua akabebeshwa mimba akapata na mtoto, lakini toka ameachana na Whozu akaenda kwa MEJA KUNTA, MEJA KUNTA mara tena akashapigwa chini na sasa yuko na mbebi mwingine tena, unaambiwa yupo na mwanaume mwingine tena. E bwana mambo ni moto kweli kweli, mambo ni fire. Mimi sitaki kuingilia maisha ya mtu kwa sababu kila mtu naambiwa ana maisha yake na kila mtu ana mtindo wake wa maisha. Kwa hiyo huwezi kumpangia Tunda aishi maisha hivi unayotaka wewe, wakati yeye ana maisha yake ambayo ameshatengeneza, ameshasema kwamba mimi nitaishi maisha haya mpaka mwisho wa uhai wangu. Kama ni mwanaume akinizingua siwezi kukaa naye muda mrefu. Na of course kuna watu ambao pia wapo hivyo, hata wanaume pia wapo hivyo. Mwanamke akimzingua yeye anaachana naye kabisa, hataki kuumiza kichwa, kwa sababu anajua wanaume wapo wengi au wanawake wapo wengi. Kwa hiyo ukinizingua mimi tunaachana, naendelea na maisha yangu mengine. Nikiendelea kuwa single nitakuwa single, kama nikiwa na mwanaume wa part time basi nitakuwa naye huyo, lakini sitaki kuumizwa, kuanza kuumiza kichwa kwa sababu ya mwanamke fulani au kwa sababu ya mwanaume fulani. Kwa hiyo Tunda bana, unaona sasa hivi amepata baby mpya. Anasema kwamba mbabe baby wangu, mbabe baby wangu, usaliti, wanasema kwamba usaliti lake msituongee jamani. Kaandika maneno hayaonekani vizuri, lakini ni by the way ni maneno kutoka kwenye page ya huyu dada ya Snapchat. Ameandika kwamba mbabe baby wangu usaliti lake, afa kaka si kaandika nini hiki, lakini kifupi nitakuwekea tu video uweze kuiona. Video ikimuonyesha yupo na huyu mwanaume ambaye inadaiwa kuwa ni mpenzi wake mpya kwa sasa, ndo mpenzi wake mpya ambaye anaenjoy naye maisha kwa sasa huyu dada.
So it's a video kumbe.
Video baby.
I thought you said it's a picture.
Ni video.
Nah, with them. Can you live?
I love you.
Love you too. Let's go.
Jamani baby.
Twende.
Ubabe mpaka kwenye video. Njoo. I love you baby.
Naridhika. Na twende.
Okay.
Huyu akasema kwamba mwanamke anahangaika huyu, huu utakuwa ni uzao wa Mfalme Suleimani, sema sisi hatujui tu. Kila kukicha anahangaika na wanaume. Kila kukicha anahangaika na wanaume. Kwa hiyo inaonekana ni uzao wa Suleimani kwa sababu pia ni nabii ambaye alioa wanawake wengi kweli kweli. Alikuwa na wanawake kama 300 na vijakazi kama na wale wa nje kama 700 hivi. Kwa alikuwa na wanawake kama buku hivi 1000. Wasemanyie huyu Tunda ana pepo tena pepo la kijinga. Yaani pepo lake ni la uzinzi. Ona sasa hivi ameshapata mwanaume mwingine. Yaani anabadilika kila siku, kila kukicha. Sasa trust me, huyu ni mhoga Mnigeria, Tunda kwisha, nyota imeenda. Basi kwamba hivi wanatoaga wapi wanaume jamani? Wenyewe wakiachana tu siku moja, siku ya pili ameshapata mwanaume mwingine. I say wana nyota kweli kweli, kama ni kupendwa basi wanapendwa. Wasema sipati picha mambo yake ya kule chini ya poje itakuwa yalishatapakaa kabisa, maana amekutana kila aina ya wanaume, ameshakutana kila aina ya mwanaume na anadate naye, anamvulia. I say huyu hana sehemu za siri. Na hao ni wale ambao tunawafahamu. Je, wale ambao hatujawahi kuwaona na kuwafahamu kwa sura watakuwa wanasema nini? Unasema da, akitembeza lazima apewe tuzo huyu mwanamke. Kwa kweli anabadilisha wanawake, wanaume. Sijawahi kuona mwanamke ambaye anabadilisha wanaume kiasi hiki. Kila kukicha anakuja na stori mpya. Jamani, hivi kweli hata ajionee aibu? Wasema sema hawa dada zetu wanakanyagwa hatari, ni moto. Yaani kila siku bebi mpya. Jamani, mtuhurumiage na sisi tumechoka kuangalia mahusiano yenu. Tunataka tuangalie vitu vingine ambavyo ni positive katika jamii. Wasema kwamba toka ameachana na Whozu, mwanaume ambaye alidumu naye kwa muda mrefu, yaliyobaki ni kupita pita tu. Alianza kwa Young Dar es Salaam, Young Dee, lakini akaachana naye, akaenda kwa Whozu, kwa Whozu mara akaachana, tena akarudiana na Whozu, na sasa hivi tena yupo zake huku anadanga kwa wadangaji wengine.
Sasa kwamba huyu au dogo atafika mbinguni, huko chini kumechoka sana. Aisee, anatumika anatumika, sio poa. Tunda kama tunda itakuwa imechanika, maana sio kwa kutembeza huku mpaka huku tunasikia jamani, huyu mwanamke ametumika kwelikweli. Wasema Lola kila siku ana baba mpya, maskini yule mtoto ana kazi kwelikweli, kila kukicha ana baba mpya. Anamzungumzia mtoto wake ambaye anaitwa Lola kwamba kila kukicha ana baba mpya, kila kukicha baba mpya, kwa maana yake ametumika kwelikweli. Wasema kwamba huyu Tunda lazima maumbo yake inakuwa na feni, maana sio kila siku wa kutumika huku, lazima atakuwa anaipoza kidogo, akili ikae sawa. Wasema kwamba Meja Kunta alisema atampenda yeye na huyo bwana wake. Wasema nyie, huyu dada mbona ni kiboko, kila kukicha ana mwanaume mwingine. Hivi kweli sehemu zake za siri zipoje? Wasema mme wa mtu jamani, hujaona pete hiyo? Atakuwa na danga na mme wa mtu. Jamani, hao wanawake wajihurumiage basi hata siku moja moja. Wasema jamani, nani yake haichoki ka huyu dada ni kiboko kwelikweli. Wasema kwamba huyu jamani, huyu dada anakigawa anakigawa hadi sio poa. Wasema kwamba huyu ni kama mwendokasi, ukishuka mwenzio anapanda. Sehemu zake za siri zingekuwa na mdomo zingesema nimechoka isee. Zingesema nimechoka. Wasema usikute anatoka na mimi, ila anagawa sana. Mama Lola anapenda sana wanaume, huyu dada anapenda sana wanaume kikweli, sijai kuona. Sasa mnakaa walaumu mabamed eti mnaita ni wadangaji, wakati kuna wadangaji wengine ambao hata si wafungua vizibo wanadanga kwelikweli. Huyu dada ni miongoni wa dada ambao wanadanga sana, kwa sababu naye hawezi kaa peke yake, yani kila kukicha lazima awe na mwanaume mwingine. Kwa kwamba invoice ya Baba Levo, kwani kuna ubaya gani ya kigawa? Ni ya kwake, vina muda basi anagawa ni ya kwake. Da demu anatumika kwelikweli huyu. Whozu anajuta kuzaa na huyu mwanamke, lazima ujute. Kwa sababu huyu jamaa tumwambie ukweli tu au tumwache. So kama du atakuwa mwanaume wangapi sijui huyu. Kwa kweli dada kama kutumika anatumika sana, kama kutumika anatumika sana huyu dada. Kikweli sijai kuona mdada ambaye anatumika kama huyu, anatumika sana kweli kweli, anatumika mno. Unasema kwamba kwani shida iko wapi? Kama anatumika ni yeye, kama anatumika ni yeye, ni sehemu yake ya maisha. Usimpangie jinsi ya kuishi. Kama wewe una maumbo yako ambayo hayatumiki ni wewe, yeye ya kwake amechagua yatumike. Hicho tu ndicho anachokijua, mambo mengine mwache kabisa. Kila mtu ana maisha yake, acheni kumwingilia maisha yake udada. Kwamba kama anatumika anatumika yeye, yeye anakuhusu nini bwana? Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini stop nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maneno kwa subscribe, baadaye inatokea alama kengele, au unagusa mara moja, maana hapo unakuwa turn on notification. So kila tunapopostia basi unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, Mr Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye tena kwa info zaidi. Ciao.